Mpendwa mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii kukukaribisha kwenye mafundisho yetu ya kila wiki katika channel yetu ya The Family of Praying Women, familia ya wanawake waombaji. Natumia fursa hii kukukaribisha katika mafundisho mengine tena yenye kichwa ambacho kinasema moyo wenye majeraha au moyo uliojeruhiwa. Kabla ya kukufundisha namna gani ambavyo moyo wa mwanadamu unaweza kupata majeraha au namna gani ya kuvuka kwenye majeraha ambayo majeraha yaliyo katika moyo wako, natamani kwanza kabisa tuombe pamoja. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametenga muda sadaka hii ya kusikiliza ujumbe huu. Ninakusii Yehova ukambariki na ukakutane na haja ya moyo wake kupitia neno hili na kupitia maombi haya, ukayaguse maisha yake. Ninamtenga na uharibifu wote, namtenga na hila za kila namna. Ninamwombea mafanikio na neema yako ikazidi sana kwake, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Natumia fursa hii kukukaribisha sasa tujifunze pamoja neno la Mungu. Kama nilivyosema kwamba tuna kichwa kinachoitwa moyo wenye majeraha au moyo uliojeruhiwa. Na hapa tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali ile sura ya 4 na mstari ule wa 23. Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 23 inayosema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Natamani tena kurudia, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu linatuongoza katika habari ya kuulinda moyo. Kwa nini Biblia imeandika kwa habari ya mwanadamu kuulinda moyo? Lakini pia moyo umehusianishwa na uwepo wa uzima wa mtu. Manake moyo usipolindwa vilivyo, uzima wa huyo mtu uko hatarini. Na mimi leo nataka nikuoneshe namna gani ambavyo moyo uliojeruhiwa ambavyo unaweza kumpelekea mtu mwenye majeraha moyoni kupoteza uzima kwenye maisha yake. Na labda tuangalie moyo uliojeruhiwa ni moyo wa namna gani. Moyo uliojeruhiwa ni moyo ambao umetobolewa, una matundu, una maumivu, una manunguniko, unavuja damu. Kama ningekuwa na picha kubwa tu labda ya kukuonesha huo mfano wa huyo moyo, ungeshtuka na ungeogopa. Lakini tuna watu wengi sana ambao wanatembea barabarani, lakini mioyo yao inavuja damu. Kama ni mmoja wao watu, ninakuombea sana kwa Mungu, Mungu akakufute hiyo damu. Kuna watu wengi sana wanasali kanisani, lakini mioyo yao ina maumivu makali sana. Mioyo yao ina majeraha. Mioyo yao imetobolewa. Wanatafuta msaada namna gani ya kuweza kufanya ule moyo upate kuwa katika hali ya utulivu. Moyo uliojeruhiwa ni moyo ulioko hatarini kupoteza uzima wa mtu. Na ukisoma katika Warumi sura ile ya 9, acha nikusomee kidogo hapa, kitabu cha Warumi sura ile ya 9 na ule mstari wa kwanza na wa pili, nasema hivi. Warumi 9:1 mpaka 2 nasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Huyu ni Paulo.
Anazungumza kwa namna ambavyo moyo wake umewahi kupitia majeraha, umewahi kupitia maumivu. Maana yake ulikuwa unavuja damu, maana yake ulikuwa unakosa tumaini, maana yake ulikuwa hauna mwanga tena, maana yake alivyokuwa akijitazama naona kama mauti inamkaribia. Ninajua na wewe umewahi kupitia kipindi hicho. Moyo uliwahi kupasuka, ukipelekwa madaktari hawana jinsi ya kushona, na hata operation haiwezi kupita, lakini natakia tu nguvu ya Mungu ipite mahali pale ikusaidie, ikuvushe katika ile eneo. Ni moyo ambao una majeraha. Na siku ya leo nataka nikuimarisha tu kwamba ukiona mtu amechukua hatua kwa mfano ya kujinyonga, jua ule moyo ulipopita kwenye majeraha, ule moyo ukakosa nuru, ile nafsi ikafanya maamuzi yanayotokana na maamuzi ya giza, yule mtu akajinyonga. Kwa hiyo ni hatari sana kuendelea kuishi na majeraha kwenye moyo wako bila kuwa na nuru ndani yako. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Moyo unapokuwa na majeraha, pale katikati ya nafsi na moyo kuna neno. Ndio maana Biblia inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ina maana gani? Kwamba katika nafsi, nafsi ni kama first I pronoun, I ni dhamiri ya mtu, ndio nafsi, dhamiri ya mtu. Yaani ukifanya maamuzi ni nafsi imefanya. Sasa katikati ya nafsi na moyo, hapo katikati hapo inatakiwa kuwepo na nuru, na ile nuru ndiyo neno. Kwa hiyo lile neno la Mungu linapokosa katikati ya moyo wenye majeraha na nafsi, nafsi inaamuaga kufanya maamuzi ambayo ukiyatazama yanaleta mauti kwa mtu. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo. Nini maana yake? Kwamba linda ule moyo usipate majeraha. Lakini moyo ukipata majeraha, uhakikishe katikati ya nafsi na moyo kuna neno la Mungu pale linasimama. Lile neno linaposimama pale katikati ya moyo na nafsi, maana yake linamulika nuru. Kwa hiyo ule moyo, nafsi inapotaka kukata tamaa, kufanya maamuzi ya mauti, lile neno linasema kwamba hautajiua. Inapopata maamuzi ya kufanya vitu ambavyo sio sahihi, lile neno kwa kuwa limejaa kwa wingi ndani ya ule moyo, lile neno limewasha nuru pale, ile giza ya mauti haitaingia, ile giza ya ukosefu uzima haitaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule moyo, katikati ya moyo na nafsi kuna nuru. Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu, kama unapitia kwenye majeraha, hauoni tena tumaini, umefika kwenye level ya kutaka kujiua, umefika kwenye level ya kutaka kutoka kwenye hiyo ndoa, umefika kwenye level ya kuacha shule, wewe ni mwanafunzi, moyo umejeruhiwa vibaya mno, unaona there is no future in schooling, unataka kuacha kazi, huoni tena future kwa sababu ya majeraha. Na kutia moyo, lile neno la Mungu lijaze ndani yako, katikati ya nafsi na moyo, weka lile neno, lijaze, soma neno, soma neno, have a good fellowship with the Lord. Ongeza kumjua Mungu, ongeza kumjua Mungu, ongeza kumjua Mungu. Na ukiweza kuongeza kumjua Mungu that level, ninakwambia utavuka salama katika ile eneo. Na ndio maana katika Ayubu, kisoma katika Ayubu sura ile ya 9, acha nikusomee taratibu kitabu cha Ayubu sura ile ya 9 na ule mstari wa 27. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 9 na ule mstari wa 27 inasema hivi, 9:27, nikasema mimi nitasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikamchangamsha moyo. Nikasema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nikachangamke moyo. Ayubu anaiambia nafsi yake kwamba sasa tangu leo, ewe nafsi, sahau kuugua kwangu. Kwa nini? Kwa sababu neno lilikuwa ndani yake. Nakumbuka Ayubu alikuwa shujaa aliyemtumaini Mungu kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo akamwambia, tangu leo ninasahau kuugua kwangu, ninasahau mateso haya, ninasahau huzuni, ninaiambia nafsi yangu changamka. Na ndiye akasema kwamba nikasema nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nikachangamke moyo. Na kuombea kwa Mungu aliye hai akusaidie sana, Akupe neema, akupe tumaini ya kuvuka katika maumivu unayopitia nayo, katika changamoto unayopitia wakati huu na katika maisha yako. Kuna mambo mawili ambayo nataka niyazungumzie hapa, ambayo mara nyingi yanasababisha kujeruhi mioyo ya watu. Ili wewe ambao ni hodari wa kujeruhi mioyo ya watu, ni hodari, ni mzuri sana, na unajisifu kwamba huyu nimejeruhi mimi, Mungu akusaidie. Jambo la kwanza ambalo linajeruhi mioyo ya watu ni maneno. Maneno. Kuna watu wana maneno mabaya juu ya watu. Kuna watu wanajeruhi mioyo ya watu kwa maneno. Na hapo ukisoma katika Zaburi sura ile, nitakusomea kidogo, Zaburi sura ile ya 64, kitabu cha Zaburi na sura ile ya 64, sura ile ya 64 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Zaburi ya 64 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema hivi: Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Kuna watu ni mahodari wa kuumiza watu. Kuna watu ni mahodari wa maneno mabaya. Kuna watu ni mahodari wa kupandikiza sumu ya maneno mabaya ili kuumiza mioyo ya watu, ili kujeruhi watu. Na wakati mwingine kwenye makanisa yetu unakwenda wakati mwingine kuwaombea watu, unakuta unamwombea mtu anapiga uchungu, anapiga yoe kali sana. Wengine wanasema ana mapepo huyu, ana mapepo. Wakati mwingine sio mapepo, ni mioyo inalia. Mioyo ina machungu, ina huzuni, mioyo imejeruhiwa. Mtu wa namna hiyo unapokutana naye unamwombea kwa Bwana, lakini lazima umshauri kumwamini Yesu, kumwamini Mungu ili moyo wake upate kuwa na uzima. Na hapa katika Zaburi anasema hawa ni watu ambao wamenoa ndimi zao kama upanga, wanaelekeza mishale yao ya maneno ya uchungu. Watu wana maneno mabaya. Watu wanaweza kukuzushia jambo ambalo sio la kweli, wakalipandikiza ili mradi tu moyo wako uvuje damu, ili mradi tu uonekane wewe hufai katika eneo, ili mradi tu uonekane wewe ni waovu katika jamii. Lakini Mungu akutetee, Mungu akusaidie, ile nuru isinyauke ndani yako, na uambie moyo wako kwamba tangu leo, e moyo, changamka, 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 maana haya ni maneno ya watu wabaya ambao wamekuelekeza. Na ndio maana Daudi akasema, Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Adui atumiaye maneno. Daudi anasema unilinde na hiyo hofu ya huyo adui. Kwa nini alinde na hofu ya adui? Kwa sababu ule moyo ukijeruhika atakosa uhai. Nasema kwamba ulinde uhai wangu, utanifiche mbali na shauri la siri la watenda wabaya, maana mbali na ghasia watu wafanyao maovu, lakini walionoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Ramakasata, Mungu akusaidie. Wameelekeza mishale yao kwa ajili ya kujeruhi mioyo ya watu, na mshale unakopita lazima uache tundu. Lile neno unapopenyeza kwenye moyo lazima liache tundu. Kwa hiyo likiacha tundu, kuna maumivu yanaacha kwenye moyo, inavuja damu. Yule mtu anaanza kusikitika, anaanza kuumia, unashangaa kama na pressure inaanza kupanda, kama ni sukari inaanza kushuka, anakosa nguvu, wengine wana paralyze, mwingine anakufa hapo hapo, mwingine anakosa tumaini. Mambo yamekuwa ni magumu, majeraha, majeraha. Mungu akakuponya majeraha hayo. Lakini jambo la pili, kuna watu wana matendo maovu, matendo. Mtu anakutendea tendo ambalo linakujeruhi moyo wako. Tutasoma pamoja hapa katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 26. Acha nikusomee uone namna gani ambavyo matendo mabaya ya watu yanaweza kukupelekea ukakosa tumaini kabisa, ukaendelea kujeruhika moyo wako. Na hapa nasoma Mathayo sura 26 na ule mstari wa 61 na mstari wa 67, inasema hivi: Kisha kuhani hata baada ya wawili wakatokea wakasema, hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kuijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hao wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akalalua mavazi yake akasema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni, maana mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Mstari wa 68 anasema, wakasema, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Kuna watu ambao wanaweza kukufanyia kitendo cha kukujeruhi moyo. Kuna watu ambao wanaweza kukufanyia matendo ya maudhi tu ili moyo wako ujeruhike. Anaweza kawa ni watoto, au ni mume wako, au ni jirani tu, au ndugu yako, au mpangaji umempanga kwenye nyumba yako, lakini anafanya vitu ambavyo ukivitazama unaona moyo wako unajeruhiwa. Au ni mtu tu katika maisha ambayo umekutana naye anajeruhi kwa matendo ambayo anakutendea. Lakini mimi leo nipo kukutia moyo. Leo nipo kukutia moyo, mwana wa Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ya 147, Biblia inasema waziwazi kabisa, 147 na ule mstari anasema kwamba huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukusaidia. Usikate tamaa, usifanye maamuzi magumu. Jambo la muhimu la kufanya, ingiza ushuhuda wa neno la Mungu ndani ya moyo wako, kati ya nafsi na moyo, ili kila maamuzi yoyote mabaya yanapokuja yakuta kuna reflection ya mwanga wa neno la Mungu, na lile reflection ya mwanga wa neno la Mungu itakusaidia kuwa na maamuzi yaliyo bora, ambayo hayatakupeleka kwenye maangamizi, ambayo hayatakupeleka kwenye mauti. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Ninaamini kwamba unaweza ukajilinda mwenyewe, lakini mwenzako akajeruhi moyo wako, ndugu yako akajeruhi moyo wako. Na wewe moyo ukishapata majeraha, ukapata matobo, unaulinda kwa namna gani tena? Ni kuendelea kuliingiza tumaini, kuliingiza neno la Mungu na kuendelea kumwamini Mungu. Kwa njia hiyo moyo wako utakuwa salama, hautaona mauti, utaulinda uzima wako, utalinda na afya yako, na kila kitu kitaenda vizuri. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akusaidie na Mungu akufanikishe, lakini Mungu augange huo moyo wenye majeraha. Mungu auponye, auponye moyo wako. Mungu auimarishe, aujenge upya. Kama ulikata tamaa ya kufanya kazi, ulikata tamaa ya kuwa na ndugu zako, hamsalimiani tena, nenda sasa mwambie Mungu, nipe ujasiri, nipe kuchangamka moyo, kama alivyosema Ayubu, nikasahau kuugua nikauchangamsha moyo, nikasahau kuugua kwangu nikachangamka moyo. Na Mungu akubariki na Mungu akufanikishe, na kuombea baraka nyingi za Mungu, na moyo huo ukaumbwe upya na Bwana, ili utembee katika kusudi lake, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Napenda kukuombea, lakini pia unaweza kurudia pamoja nami maneno haya, wewe ambao umepitia kwenye changamoto hizo za maumivu ya moyo. Sema: Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, tangu leo moyo wangu ninakupa wewe, unisaidie kuvuka salama katika maumivu niliyo nayo. Umeahidi ya kwamba wewe unaganga mioyo iliyopondeka na hata kuponya majeraha. Kaniponya majeraha yangu na kunipa nguvu ya kusonga mbele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akusaidie na Mungu akuvushe. Pokea amani, vuka kwenye maumivu. Tangu leo usilie tena, wala usipitie maumivu tena. Changamka na Mungu yuko nawe. Ongeza neno la Mungu kwenye moyo wako ili Mungu akutetee. Nami niko tayari kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na shukurani kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesikia ujumbe wa neno lako na yuko tayari kuvuka na kusonga mbele. Ukamfanikishe na ukamsaidie, ili katika yote uendelee kujitolea utukufu, wewe uliye Kristo na uliye Bwana na uliye mtakatifu, katika Kristo Yesu Bwana wetu, usikie kuomba kwetu. Amen. Na kutakia siku ya baraka. Kama utapenda kutuma sadaka yako kwa ajili ya huduma hii ya online, Channel yetu utatuma kwa namba 078746 07874605 na 81, 0787460581. Lakini pia kwa ajili ya maombi na maombezi, kwa ajili ya ushauri wa kichungaji, kisaikolojia na kisosiolojia, tafadhali usisite kupiga namba hiyo, na tutakupa appointment na tutakuhudumia. Mungu akubariki na kutakia baraka za Mungu, na Mungu azidi kukuhudumia katika moyo wako sasa na hata milele. Amen.